Sachata Enker katika jamii ya Ilchamus ni hafla ya kitamaduni ambayo inahusisha uvukaji rika kutoka umorani hadi utu uzima na hufanyika baada ya kila miaka 10 katika jamii hiyo ambayo inaishi eneo la Eldume huko kwenye kaunti ya Baringo.
Wiki hii sherehe iliandaliwa pamoja na tambiko la kutakasa wanawake tasa ili kuwapa uwezo wa kushika mimba na kuonyesha mchanganyiko wa maji ya mfuko wa uzazi wa kondoo mwenye mimba na mafuta ya mkia kondoo. Jamii ya Ilchamus inaishi Eldume, kaunti ya Baringo.
Wanawake wenye furaha huonekana kwenye sherehe hizi wakiimba na kucheza kuwakaribisha morani waliofuzu kuvuka rika baada ya kutenganishwa na wake zao kwa muda. Sherehe hizi za kitamaduni hufanywa katika boma la mzee wa kijiji ambaye ametimiza mila zote za jamii ya Ilchamus na anayezielewa. Mbali na kuwakaribisha nyumbani wa morani, sherehe ya wiki hii iliambatana na tambiko la kuwatakasa wanawake tasa. Hatua ya kwanza huwa ni kumchagua kondoo kutoka kwa mkazi ambaye ana sifa nzuri katika jamii. Mkazi ambaye hajahusishwa na uovu wowote kama uchawi, ulevi au ukosefu wowote wa maadili. Kisha kondoo huyo hufungwa ndani ya nyumba kabla ya siku ya tambiko kufika.
Lazima isafishwe hiyo kondoo na hiyo maziwa, isafishwe na hiyo maratina, ndio itakuwa hiyo kondoo imequalify hiyo kazi ya kufanyiwa. Hawezi qualify bila hizo vitu.
Wanawake hujihusisha na uimbaji huku wazee wakitayarisha moto.
Sherehe ya leo ni kule kuchinja kondoo ambaye ako na mimba, alafu baada ya hiyo wamama wataruhusiwa kucheza pamoja na Ilkerau ambao ni waume wao.
Millicent Lelebo ni mmoja wa wanawake ambao hawakuwa wamepata watoto kwa zaidi ya miaka 10.
Wale watu ambaye wamesumbuka kwa muda mrefu hawajapata mimba, huwa tunatumia hiyo sherehe kama hiyo, tunafanya harusi ili mtu unaweza kupata mtoto. Na tumeona kwa mila zetu sote ya Ilchamus tumefanya hivyo na tumeshapata mtoto. Hata mimi ni mmoja hawa na nimebarikiwa na ninashukuru Mungu sana.
Tamaduni za Ilchamus ni miongoni mwa tamaduni zinazoenziwa humu nchini. Joy Kariuki, NTV.